Nam, Simba warejea kileleni wamjibu mtani baada ya kukifanya kile kile ambacho mtani alifanya dhidi ya Singida Big Stars. Simba wameshinda magoli 4-0 dhidi ya Ruvu Shooting hapo jana. Na si ushindi tu, lakini ushindi ambao umemrudisha El Captain, namaanisha John Raphael Bocco, kwa sababu yeye ndio ameibeba mgongoni Simba Sports Club kwenye mechi ya hapo jana. Hii ni mara baada ya John Raphael Bocco kushinda hat-trick. Yes, kumjibu Fiston Kalala Mayele. Baada ya Fiston kuscore hat-trick dhidi ya Singida Big Stars, basi naye El Captain mwenyewe John Raphael Bocco jana naye amescore hat-trick na kumfanya sasa kupata kurudi kwenye game. Mashabiki wanasema gari limewaka kwa Captain John Raphael Bocco baada ya ushindi huo wa goli 3. Yeah, ameshinda yeye goli 3, lakini Simba Sports Club wameshinda 4-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Wamecheza mpira mzuri, wamecheza mpira mkubwa ambao walistahili kupata ushindi huo dhidi ya Ruvu Shooting. Ikumbukwe pia Ruvu Shooting walikuwa wenyeji kwenye hiyo mechi, ila tu waliipeleka game uwanja wa Taifa. Wanasimba wanasema hiko ndo kiliwaponza Ruvu Shooting kuipeleka game uwanja wa Taifa, kwa sababu ule ni uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo sasa imeifanya Simba kurudi kileleni. Unajua ni vita ya kugombania kuwa kiongozi wa ligi hii ya NBC Premier League. Sasa Young Africans na Azam ziko nafasi ya chini baada ya Simba, lakini ikumbukwe Yanga ina michezo miwili mkononi dhidi ya Simba kukompea na Simba, lakini pia ina michezo mitatu mkononi kukompea na Azam. Je, mechi yao inayofuata na wao watarudi kileleni kwa magoli mangapi? Hilo ni swali la kujiuliza, kwa maana gari limewaka kwa Captain John Raphael Bocco. Wengi wanatamani kumwona tena akirudi na magoli mengi mengi zaidi, maana wanasema amezaliwa upya. Tuyatizame magoli ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting.
Chama kaiacha kwa Muzamilu, jaribu kuiweka sasa. Mawindo ya Simba kwa Ruvu Shooting anafanya nini? Moses Chama alikwenda kupokea ule mpira, Clatous Chota Chama, lakini akaenda kuondolewa ule mpira pale pale alipo. Kona ya pili hiyo kwa Simba, Mohamed Hussein Zimbwe jaribu kuweka ndani nafasi kwa Simba. John Raphael Bocco is back. Mapema sana hii, na mashabiki wa Simba katika furaha ya mapema katika mchezo huu. Kona fupi ambayo alikuwa ameanza Chama kwa Mohamed Hussein, ikaenda alipo John Raphael Bocco, akaenda kuambia nimerudi. Rafiki wa nyavu John Raphael Bocco akifunga bao ile pale pale alipo mlinda mlango Hussein Masalanga. Chezwa mara nne katika mchezo huu mpaka hivi sasa. Bocco John Raphael jaribu kuingia nao sasa, ameiweka ilipofika Shomari Kapombe, Chama kwa Bocco. John Raphael Bocco, dakika 18 zimetosha tu kwa John Raphael Bocco kuweka kambani mabao mawili kwa Simba. Bocco is back. Simba wanaweka kambani bao la pili. Simba wanaweka kambani bao la pili. Tazama, ilianza ile pasi kwa John Raphael Bocco, akaiweka alipo Shomari Kapombe, vipas kwa Chama, naye akamwachia John Raphael Bocco, akaiweka kwenye dari kule alipo Hussein Masalanga na kuweka ndani ya kamba. Mabao mawili kwa Simba. Huyu ndio Bocco, yule ndio huyu John Raphael Bocco. Wana kazi kubwa kwelikweli Ruvu Shooting.
Wanaopoteza Ruvu. Mzamilu Chama weka Shomari Kapombe, Shomari Kapombe, show me the way. Shomari Salum Kapombe akiwa kama anaomba dua hivi. Tatu kwa Simba. Na kitu kizito kweli kweli. Hussein Salum Masalanga na Frank Nchimbi inabidi watabasamu tu sasa, kwa sababu hakuna namna, hakuna jinsi. Chama Clatous Chota aliweka kwa Shomari Kapombe, alichofanya ni kuachia tu ili shuti katika lango la Ruvu Shooting na kuandika bao la tatu kwa Simba. Show me the way. Nyavu zikitikisika mara tatu. Majasho majasho. Juma Mgunda, tabasamu kubwa kwa Shomari Kapombe. Shomari Salum Kapombe, Victor Patrick Akpan, Mzamilu kaiacha kwa Chama. Mzamiru Yassin jaribu kusogea nao sasa. Mzamilu kwa John Raphael Bocco. Bocco! Bocco, Bocco, Bocco. John Raphael Bocco. Hat-trick. Mashabiki wa Simba katika kilele cha furaha. Tazama, ulianza ule mpira kwa Chama Clatous Chota, kwa Mzamiru Yassin Said, akaitoa ile kwa John Raphael Bocco, akamwangalia Hussein Masalanga amekaa wapi, akaipeleka far post na kuiandikia Simba bao la nne, ikiwa ni hat-trick katika